Majamaa, wacha tuangalie how professional was the shooter, ule mjasta alimanyuria ule MP jana pale Ngong Road. Na bwana, tunaangalia ni the choice of weapon. Umu Juste alichagua weapon fulani inajulikana kama pistol. Na wale wasio kwa security industry ama kwa security field wanajua pistol is the hardest weapon unaweza ukatumia kuhit nayo target. Yani kuitarget uko na pistol, wewe jua ni bulanda. That's enough to show you umu Juste hakuwa a normal person. Huyu ni msee mwenye alikuwa na certain high level of training. Unasikia? Aya, number 2, umu Juste alikam akapiga hii shughuli usiku. We niambie, kwa darkness. Now kwa darkness uko na this weapon inajulikana kama pistol. Pistol is the hardest ku target, but umse kwa nini kwa cover of darkness aliweza kuhit target with precision. Inakwambia umu Juste hakuwa mchezo. Number 3, umse inasemekana bullet alidischarge zilikuwa 6. Now mse mwenye amekam kufanya shughuli kama hiyo na amedischarge more than 6 bullets, inakwambia huyu mjamaa alikuwa anataka kudeal na collateral kitu iko yani. Yani msee alikuwa anataka kufanya yani damage kabisa ikuwe 100% yani. Huyu ni mjasa mwenye alikuwa hataki kuacha yani shughuli ati msee abaki. Juu ukiangalia most assassinations zimekuwa zikifanywa in our country, wasi wengi wamekuwa wakitumia kama AK47. Unajua wasi wengi wamekuwa wakitumia kama AK47 because at least na hiyo AK47 utapiga bullet kama 10, 13 nini uchape, unaona? But msee anatumia pistol, huyu ni mjamaa mwenyewe, huyu mjamaa ako well trained, yani mjamaa anajua shughuli yake ni gani, ni kupiga kama ameenda, unanielewa? Alafu anapiga more than 6 bullets, anataka yani collateral ikuwe yenyewe, yani mjaste, yani damage ikuwe ile yenyewe hakuna kubaki. We jua ni bulanda, we jua.